Your Excellency the Deputy President, Her Excellency the Governor, the Head of Public Service, PSs na wote, all protocols observed before. Amjamboni, Muriaro, ngethia uguo andu a Ciamanda. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa Gitonga Mukunji, mimi ni mbunge wa Manyatta kule Embu, kule upande ya neighboring constituency, na leo nimekuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu PS pamoja na kuzindikisha the Deputy President, na niseme huyu PS wetu ni PS tunapenda sana, na hata sisi kama Manyatta we claim ownership ya PS wetu wa TVET kwa sababu anajua vizuri sana, hata kama hapa ndio amezaliwa, kuna mahali pale anakuaga karibu kabisa, na huko ni Manyatta constituency. Ya pili, Your Excellency, ni kusema ya kwamba we are coordinating very well with the PS kuimprove TVET zetu zile ziko area ya Manyatta, na I want to confirm that, Your Excellency, kutoka tuongee na wewe ile maneno ya TVET ya Manyatta, PS ameweza kutuletea 50 computers za Jitume program from the national government. Pia tumesukuma sana ndio hiyo TVET yetu ikuje kufunguliwa officially, na najua mko na hiyo mpango, tutaweza kufurahia sana mkikuja kutufungulia. Your Excellency, hii area ya Runyenjes na Manyatta ni area ambayo tu is the same. Ile maneno unasukuma ya ukulima, and Your Excellency, I want to give credit to you. Na nimesikia Karemba akisema watu hawafikiwi na pesa ya kahawa. Mimi I am a witness of your work. Hakuna mtu amesukuma hiyo pesa ya Cherry Fund ifikie wakulima wetu kuliko His Excellency Riggy G, the Deputy President of the Republic of Kenya. Na amesukuma hivyo ndio tuweze kuhakikisha wakulima, hata kama challenges ziko za ukulima wetu, wakulima wetu hawataumia. And Your Excellency, every time I call you, nikikwambia kuna mahali kumekwama na kuna watu hawajapata pesa yao, you always respond in kind na unasukuma hao watu. Mwingine tulikuwa na wewe kwa ofisi yako, Your Excellency, ukamwambia in 3 minutes I want an answer. Tafadhali mpigieni Deputy President makofi kwa sababu ya hiyo kazi. And Your Excellency, mimi naona sasa ile kitu umebakisha huku kwetu ni kununua kashamba mahali wewe ukuwe na boma hapa. Ama mnaonaje watu wetu? Kwa sababu His Excellency now in one month amekuwa huku karibu mara nne, mara tano. Hiyo ni kumaanisha watu ya Embu wako kwa roho yako, na sisi tunasikia hiyo warmth ya wewe kuwa kwa ile ofisi ya Deputy President. Tafadhali, hiyo si kitu tunachukulia kwa kidogo, tunachukulia kwa uzito sana, na tunataka kukuambia kitu moja, ya kwamba wewe ukipiga left tunapiga na wewe, ukipiga kona tunapiga na wewe, kwa sababu tumeona upendo yako kwetu. Zaidi ya hayo, Your Excellency, na Mheshimiwa Karemba utaniongeza dakika moja tu, kwa sababu hapa ni muhimu tuseme ya kwamba, Your Excellency, shida ya barabara ile umeambiwa hapa bado iko kule kwetu. Your Excellency, wewe si mtu unaambiwa shida za Embu kama hujui, unajua zote. Unajua ile barabara tunasukuma sana ya kutoka pale Ena kwenda upande ya Kithimu kwenda upande ya Kivwe, na inapiga kona tena hivi inaingia hii upande ya Runyenjes panaitwa Kevote. Your Excellency, hiyo barabara iweke karibu sana na hii watu, kwa sababu itakuwa mahali utakuwa unasema hii maneno ilienda vizuri. Ya pili, Your Excellency, na mimi nataka kuambia kama viongozi wetu tumeamua kuhakikisha this time. Mbeleni tulikuwa nasikia tuko ndani ya serikali lakini tuko nje. Tunasikia tuko ndani lakini tuko nje. That's why, Your Excellency, hata wale contractor wamekuwa wakitumwa huku, wamekuwa contractors wa kuchukua pesa yetu bila kufanya maendeleo ya wananchi. Kuna miradi ya maji imekwama huku.
Na inakwama na uchungu kwa sababu wananchi wanaumia. Mradi mmoja, Your Excellency, ya maji ni mradi ya Muthatari Water. Hiyo mradi ilipeanwa 2019 contract. Tumesukuma contractor na Excellency hapa amelipwa 20 million, lakini hakurudi site, akahepa tena. Your Excellency, hiyo mradi pamoja na mradi ya New Kithimo Irrigation Scheme na mradi ingine pia ya hii upande ya Runyenjes, please do something ndio tuweze kuhakikisha hao watu wamefungulia maji na wamesikia vizuri. Na Your Excellency, nataka pia kusema asanti kwa kuendelea kupea watu wa Embu kazi. Najua juzi umechukua ambassador kutoka Embu hapa na ukafanya akuwe ambassador mahali pamoja na head of public service. Mimi nakuomba uhakikishe sasa tumeendelea kupata sisi pia ile upande ya Manyatta tunangoja sana tupate consideration ya hizo viti ili tusikie vizuri na tusikie tuko hapo, tuendelee kujituma. Asante sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Muriuki kutoka Mbeere South, dakika.